Yes, karibu katika chaneli yetu. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tu tunapo-upload. Asante. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia sababu ya kisukari katika mwili wa binadamu. Kwanza kabisa tuone nini maana ya kisukari. Kisukari ni ile hali ya sukari kuongezeka katika mwili wa binadamu. Hali hii husababishwa na sababu nyingi nyingi, lakini siku ya leo tunakwenda kuongelea sababu muhimu ya kisukari. Sababu kuu ya kisukari ni ogani ya kongosho kushindwa kukontrol kiasi cha sukari katika mwili wa binadamu. Tunafahamu kwamba katika mwili wa binadamu kuna ogani inaitwa kongosho. Ogani hii huwa inahusika na kubalansi kiasi cha sukari katika mwili wa binadamu. Kongosho hutoa homoni mbili ambazo ni insulin na glucagon. Homoni hizi, tukianza na insulin, insulin ni homoni ambayo huwa inapunguza kiasi cha sukari mwilini. Pale sukari inapozidi huwa inabadilishwa kuwa kitu kingine. Kwa mfano, sukari imezidi mwilini inabadilishwa kuwa kitu kingine. Glucagon hii ni homoni inahusika na kuongeza kiasi cha sukari mwilini pale ambapo kikizidi. Kwa hiyo katika ugonjwa wa kisukari, insulin ni muhimu kwa sababu ndio inahusika kupunguza kiasi cha sukari katika mwili wa binadamu. Na kwa hiyo pale ambapo kongosho inapofeli kufanya kazi yake ipasavyo, inaposhindwa kuzalisha insulin ya kutosha, huwa mwili unaongezeka sukari kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kiasi cha sukari kinaongezeka kila siku kutokana na vyakula tunavyokula na vitu mbalimbali vina sukari, kwa hiyo hufanya sukari kuongezeka maradufu. Hivyo basi, sababu kuu ya kisukari katika mwili wa binadamu ni kongosho kufeli kufanya kazi yake, kutoa homoni ya insulin ambayo ina control sukari katika mwili wa binadamu. Hizi sababu zingine zilizobaki hizi sio za muhimu sana. Kwa mfano, kula vyakula ambavyo vina sukari, wengi wanasema hivyo, lakini sio sababu muhimu. Sababu kuu ni kongosho ifeli. Kama kongosho inafanya kazi hata ule mfuko wa sukari, sukari itabalansiwa tu. Yes, hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia kama unafahamu sababu yoyote ile inayosababisha kisukari, comment hapo chini. Pia tunakuomba ushare video yetu, pia ulike ili kutusapoti kuendelea kutoa kazi nzuri kama hizi. Asante.